Hi Amanda.
Hi Dad.
Na wapi chai yako?
Mimi niko sawa, nitakunywa baadaye.
Hi Amanda.
Niko sawa Dad.
Are you sure sio ile maneno tuliongea?
Hapana, si tulikuwa tumeongea story ikaisha.
I just said.
Dad, I love Dan. Na si lazima niolewe na mtu ako na pesa. Tunaweza anzia chini pamoja alafu tupande juu pamoja.
See, your mother said the same.
Sasa yeye ameingiliana wapi surely?
Kuna kitu sijai kuambia. You see, before I became jobless, I was a senior principal in one of these big schools in this country. And it happened that I fell in love with a student who was a form 2. Na kwa bahati nzuri ama mbaya, akapata mimba. Yeah. I accepted the responsibility, but it costed me my job. Huyo msichana na hiyo mimba yake, kwa sababu ya tamaa ya pesa, alitoka kaenda akaolewa na chifu. Bibi wangapi? Watatu. Then nikaoa mama yako. Mama yako kwa sababu pia ya tamaa ya pesa akaolewa na mzungu mwingine mzee mzee. Na vile unaona tuko mimi na wewe.
So, unataka kuniambia niko na sibling?
Step siblings, na hutawahi waona.
But me, Dad, I'm different from mom. Na ngoja uone boyfriend wangu kwanza alafu uta decide.
Ah, wewe ndo mlete hata kesho.
Uko serious? Okay.
Nilipoona uso wako kwa mara ya kwanza.
71, 72, 73, 74, 75, 76.
Ma'am,
Relax. 77, 78, 79, 80. Ehe, niambia.
nishamaliza kazi zote, siwache mimi nifike home hivyo kiasi.
Hebu ngoja hapo kidogo. Sijui mbona wasichana warembo kama wewe wanaenda west na hata sina wajukuu.
Hey, ma'am.
We, Dongo. Ulishapata msichana ama bado? Juu niko na msichana mrembo sana hapa.
Mam, si nilikwambia uache pressure. Mimi nilikwambia nikipata nitakushtua tu.
Nimeishi kungoja kushtuka tangu last year hadi saa hii.
Mam, sasa hizi ni gani surely? Eh? Si mimi nimekuambia, oh, nafanya hivi, mimi nitakupanga baadaye. Huyo wewe mpatie pesa yeye aende.
Utaishi kutuma pesa hadi uzeeke.
Mam, nisikilize. Eh? Kuna mtu already, unaona? Deal ikivana mi mambo itakuwa sawa tu.
Bruce, usinipigie simu kama hujapata huyo msichana.
Halo. Halo. Mam.
Si wewe unaona nimejaribu.
Sijali ma'am, niko tu sawa.
Nimetafuta do, jasho ndiyo cologne. Kila siku ni hustle, kila siku ni job. Life yangu kujituma, wenu Duncan Ouma. Mkileta perepere pia nitakuuma. Ah, unasumbuaje msanii?
Msanii wapi na 2 subscribers? Hebu tulia, utakuja kuimbia watoto wetu lullaby.
Niambie kitu unadai.
Okay, so kesho itabidi ufike huku.
Eh, wapi jo? Sahii mfuko ni mbaya.
Mzae ndo amesema anadai kukuona. Mi sijui vile utafanya aki. We tujue vile utafika.
Lazima ikuwe kesho walai.
Ukiweza miss, mi sijui vile sasa nitamconvince tena. Si, hey, kumconvince tena ni ngori.
We, cha tuone.
Okay, love you.
Love you too. Walai sasa nitatoa wapi do? Toa hiyo do. Toa hiyo do. Toa hiyo do. Toa hiyo do. Bado. Toa hiyo do. Toa hiyo do. Si bado. Niko na idea.
Kijana, msichana nimeongea naye lakini ni kama ako na mtu.
Halo. What? Kwa hiyo pesa ndo shida au? Shinda sana. Haya sawa. Nimekutumia 50K hapo. We jua vile utamuongelesha mpaka anikubali.
Ndio, but wasichana ni wengi hapa nje, naweza kutafutia.
Nisikilize mzee, usifanye nikukosee heshima, nitakuvunjia heshima sasa hivi. Unanielewa? Hiyo nyumba mnakaa ndani si mimi ndo nalipa? Pesa za matumizi si mimi ndo nawapatia? Sasa fanya hivi. Msichana wako asipokubali ni muoe. Eh? Nisikilize kwa makini eh? Msichana wako asipokubali ni muoe. Hizo pesa zote utatafuta vile utanirudishia.
Ah, usikue hivyo. Hey. Ankatiaje simu?
Cheki mzee. Nataka unipatie kila kitu yenye uko nayo.
Hey, hey, kijana ujiheshimu. Kwani wewe unatishia nani? Si shida yenu.
Hii si plastic. Nikomboka, so tusisumbuane.
Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Hizi bwana. Hey.
Jesus.
Mbona ureply text zangu? Nimekuwa nikikutext WhatsApp. Mbona unani blue? Ni wewe naongelesha.
Ni venye blue is my favorite color and you're my favorite person.
Aww. Nilijua tu hiyo ndio love language yako. Anyways, kesho nadai tuende tuone wazazi wangu. Nishawashow kutuhusu. Alafu nadai tufike hivyo tutafute dress yangu yenye nitavaa ukiniproposia. Alafu unajua tunafaa kupata watu soon. So nadai tufike hivyo tuanze kuwatafutia tunguo, madiapers. Alafu
Niko na dem. Niko na dem na it's high time pia utafute mtu mwingine.
Karibu pia hiyo nipate. Hizi jokes zako zinafaa ziishe sasa. Wait. Uko serious?
Ulienda for a whole 2 weeks.
10 days.
Forever. Ulikuwa unataka nifanye nini hiyo time yote? Mimi nilisaka dem mwingine na tushaanza life.
Ninaumia, roho yangu imevunjika.
Nimebaki na huzuni, hakuna faraja. Mapenzi yameenda mbali kama upepo.
Simu kwanza, simu, simu, simu. Simu. iPhone 16. Simu gani? Motorola. Kwani Motorola smartphone? Hii ni 200. Jamani, jamani. Neno. Neno. Hai. Hadi kametumika. Sasa hizi nini shuali? Hii nini nimeenda kujitafutia? Sasa tena itabidi nimeingia kwa deni. Ah, mhesh kiongozi.
Wewe si juzi umetoka hapo ukajipiga kifua, hatuwezi fanya kazi na mimi. Nilijua utarudi tu.
Walai ni venye nilikuwa nimesare life ya crime.
Ah, ulikuwa umesare, si ndio? Kwa hiyo mimi na wewe tutaingiliana wapi?
Cheki, niko kwa ngori. Nimeshikwa na makarao na wanadai 50K.
Kwa hiyo wewe unadhani mimi naokota pesa? Niko na kampuni ya pesa tu, naenda na chimba chimba pesa. Eh?
Nitakurudishia by kesho saa 5 ikiwa 70K.
Nisikilize kijana. Uko sure na kitu unasema?
Kwani naweza kudanganya? Niko na do, ni venye ziko mbali.
Kesho ikifika kabla hujanirudishia pesa zangu, tutakosana, tutavurugana ujue.
Walai siwezi. Hii ndio namba.
Sawa.
Dad, kuwa strong.
Hey, madam, kwaje strong aje? Ujue vile huyo Gen Z alinipiga mpaka karibu nijiambie I must go. Unacheka?
Ah, Dad ni funny, hebu imagine sasa unakaa juu kuna nyongo.
Anyway,
E buda, kwani unaenda mazishi nini?
Yaani bro, vile nimeng'ang'ana kupiga hii luku yote ni mazishi tu ndo unaona.
Mi sikuwa na ubaya.
Enemies of progress.
Eh, buda, isha rambirambi.
Kwani shida yenu kuanga nini?
Kwani si mazishi unaenda?
Shughulika na maisha yenu.
Sikuwa na ubaya.
Lakini mtu wangu anakuja.
Mi nikiona ni mzuri, sina shida.
Usimjudge.
Wewe mwambie akuje.
Hadi ndio anapiga. Hello. Aya, sawa. Au kwa mlango.
Alinipiga, alinipiga ngeta.
Dad, tulia, ni huyo anakuja.